Naye naibu rais William Ruto amepeleka siasa za hasla katika maeneo ya Pwani leo akifanya mkutano katika kaunti ya Taita Taveta. Ruto na wandani wake wakiendelea kupigia debe chama cha UDA na sera za kuimarisha uchumi wa Wakenya wa kiwango ama mapato ya chini. Na kama Ben Kirui anavyoarifu, Ruto amewasuta wapinzani wake kwa kile anachosema ni kuiga mfumo wake wa kampeni.
Ziara ya naibu rais William Ruto eneo la Pwani ilianzia maeneo ya Wundanyi, Mwatate na Voi mjini.
Watu wa Wundanyi tuko pamoja.
Ruto akiendeleza siasa za hasla huku akiwarai wakazi kuunga mkono chama cha UDA ili kuhakikisha maendeleo kupitia mfumo wa walio na mapato ya chini.
Sasa mashindano ni kati ya bottom up ya kupatia vijana kazi, kuinua wafanyabiashara na kuinua wakulima, na upande hiyo mwingine trickle down ya handouts.
Ruto akiandamana na wanasiasa wa maeneo ya Pwani wanaomuunga mkono, aliwasuta wapinzani wake kisiasa akisema kuwa wameanza kuiga siasa za mahasla.
Siasa ya kwenda mbele ni siasa ya mahasla, na amekubali mambo ya uchumi. Shida yake anafikiri ya kwamba mahasla ni maskini, anataka kuwapatia handouts. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, my friend, welcome to the conversation about ordinary people.
Mheshimiwa Naibu Rais, siasa yako imebadilisha mjadala katika Kenya hii. Tumekuwa muda mrefu sisi tukipigiwa siasa, tunapigiwa siasa za kuwa tupigieni kura, tialala, tibim, lakini sasa hivi ni siasa ya kumbeba aliye chini, na Waswahili wasema mkono mtupu haulambwi. Wao wamekuja muda mrefu, wakija wanatupigia story.
Wakati huo huo, Ruto alizidi kumlaumu kinara wa ODM kwa kusambaratika kwa chama cha Jubilee.
Ndio mjue hawa watu wako na njama mbovu, ndio wamesababisha wakavunja chama ya Jubilee, wakaisambaratisha, ikawa ni chama ya kisirani ya kufukuza hawa na kufukuza wale.
Wandani wake Ruto vilevile wakihimiza wapiga kura kushiriki kwenye zoezi la kujiandikisha kama wapiga kura.
Tumesema tunampenda naibu wa rais na tumesema fomu inayokuja ni ya mahasla. Sasa wewe hasla, nataka kukuambia lazima ujitayarishe, na kujitayarisha ni lazima uwe na kura yako mfukoni.
Ruto kwenye siku yake ya pili ya ziara ya Pwani atakuwa katika maeneo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, kabla ya kuelekea kaunti ya Kwale. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.